Sababu ya kwa nini ukiongea Kiingereza na Waswahili wenzio mnaelewana vizuri, lakini akija native speaker au mtu anayeongea better English inakuwa ni shida kumuelewa, ni kwa sababu wao hawazungumzi kwa matamshi yako wewe. Yes, wewe ukisema towards, wao wanasema towards.
Sprinting towards me.
Walk towards me like I'm Nikki.
It's tracking right towards us.
And hurtling.
Wewe ukisema that is all au ukiremba kidogo ukasema that's all, wao wanasema it's all.
It's all you ever used to do.
It's all we have left.
It's all there is. There isn't any.
Wewe ukisema good night, wao wanasema good night.
Good night.
Good night. Good night.
I better get going, so good night.
Umegundua nini hapa? Ambacho inabidi ugundue ni kwamba wewe unaongea Kiingereza kwa kutumia maandishi, alafu sisi watu wa better English au wale native speakers wanaongea Kiingereza kwa matamshi ya Kiingereza. Hakuna connection yoyote kati ya maandishi ya Kiingereza na matamshi. So anza kujifunza matamshi sahihi ya Kiingereza leo. Acha kuongea kitu kinachofanana na Kiingereza. Mimi naitwa Mtumba.